Naitwa Magdalena William, ni mkulima mzalisha mbegu za maharage, lakini pia ni msindikaji wa maharage lishe na mahindi lishe. Na pia natoa ushauri kwa wakulima, natoa elimu ya kilimo bora cha maharage na mazao mengine. Kwa hiyo kama mkulima au mdau wa kilimo, tumealikwa hapa Nane Nane ili kuja kuonyesha nini tunafanya katika kuendeleza kilimo kwa Tanzania. Na mimi nimekuja na unga lishe ambao umetengenezwa kutokana na maharage lishe, nimechanganya na mahindi lishe. Lengo la unga lishe au hivi vyakula ambavyo vina viinilishe vya ziada ni kupambana na ukuaji dumavu, ambapo watoto wengi chini ya miaka 5, kina mama wajawazito wamekuwa na tatizo hilo, hasa kwa kutokana na tatizo la kupungukiwa damu. Kwa hiyo haya maharage yana madini ya chuma na zinki kwa wingi, ambapo madini ya chuma ni kwa ajili ya kuongeza zile chembechembe nyekundu za damu, na mama ana mjamzito, mama anayenyonyesha watoto chini ya miaka 5 na hata wengine wa kada tofauti, wanapotumia haya maharage waweze kuongeza damu, wasipate tatizo la upungufu wa damu katika miili yao. Lakini pia maharage haya yana madini ya zinki kwa wingi, ambapo zinki yenyewe ni kwa ajili ya kusaidia kuimarisha mfumo wa fahamu, sasa ubongo, ambapo mtoto atakapozaliwa basi atazaliwa akiwa na nguvu, lakini pia na akili, na ile ukuaji utakuwa ni ule mzuri. Virutubishi vya vitamini A ambavyo tunapata kwenye mahindi vinasaidia kuongeza nguvu ya uono. Wengi unakuta wana tatizo la kutoona vizuri usiku. Kwa hiyo wakitumia haya mahindi lishe ni kwamba wanaboresha ile nguvu ya uono kwenye macho, lakini pia vitamini A inasaidia kujenga zile seli za mwili na kufanya ngozi kuwa laini na mambo mengine mengi ambapo hivyo virutubishi vinasaidia katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hapa tupo tunaelezea ili wazazi, wakulima, wanafunzi, walimu waweze kupata hiyo elimu, waweze kusaidia katika jamii yao au familia zao ili kupambana na ukuaji dumavu. Ukiangalia picha hapo kulia, hilo bango linaonyesha aina mbalimbali za maharage lishe. Kuna Jessica, kuna Seliani 14, kuna Seliani 15, lakini pia kuna aina nyingine mpya ambazo Taasisi ya Utafiti Kilimo imeweza kuzindua rasmi. Kuna Tarbin 2, Tarbin 4 na Tarbin 5. Hizo aina tatu pia zina virutubishi vingi vya madini ya chuma na zinki ambazo mkulima anaweza kuzalisha akatumia kama chakula, lakini pia anaweza akasindika kuongeza thamani ya hilo zao na kuweza kuuza na kupata kipato na pia kuboresha afya katika jamii. Kwa hiyo hapa kuna unga wa maharage lishe ambapo tunauza kilo moja shilingi 4,000, na huu mfuko mmoja wa kilo moja unatosha kutengeneza uji katika ule ujazo wa lita 10. Kwa hiyo lita 10 za maji unatengeneza uji kutokana na huu unga wa kilo moja. Hapa pia nina wadau wengine wa kilimo ambao wana mbegu za mahindi lishe, na hii ndiyo aina ya Meru VAH 517 ambayo ina vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo tunashauri familia zetu, akina baba, kina mama, tununue mbegu hizi kwenda kupanda ili tuweze kupata mahindi lishe kwa ajili ya familia zetu. Kula nyumbani, kutengeneza unga na kusonga ugali, lakini pia kuuzia jamii, unaboresha afya ya jamii inayokuzunguka na pia unapata kipato kwa ajili ya kuendesha shughuli za familia au shughuli za kaya. Na Kuna wadau wengine pia ambao wana pembejeo za kilimo. Kuna Meru Agro ambao wana madawa na pia wana mbegu, na pale kuna Ngwee Seed Company naye ana madawa na mbegu za mahindi. Kwa hiyo hawa ni wadau ambao tuko nao pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha tunasukuma gurudumu la maendeleo kwa kumsaidia mkulima kufahamu mbinu bora za uzalishaji mazao mbalimbali na jinsi ya kutumia viuatilifu kwa njia sahihi ambazo zitaleta matokeo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya mkulima, afya ya wanyama na faida kwa taifa zima kwa ujumla. Hiki ni kikaushio ambacho kinatumika kukausha nafaka kama mahindi, maharage, mtama, au kwa wale wanaochakata muhogo au viazi lishe, basi wanaweza kutumia hiki kikaushio kukausha mazao yao kwa muda mfupi na katika hali ya usalama zaidi. Na hiki kikaushio ni kizuri hasa kwa katika maeneo ambako kwa mfano kipindi kile cha baada ya kuvuna mavuno ya vuli unakuta kuna mvua zinaanza za masika. Kwa hiyo ni kipindi kifupi sana, mkulima huko anavuna huku mvua zimeanza, ukaushaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo hiki kikaushio unatumia sola ambayo iko kule, lakini ile sola inafyonza hiyo mionzi ya jua na inaendesha feni, feni inaingiza upepo humu ndani. Kwa hiyo ile nafaka ambayo imewekwa humu ndani inakauka ndani ya masaa 24 hadi 48 kulingana na unyevunyevu ambao ulikuwa kwenye ile nafaka wakati wa kuvuna. Na kikaushio hiki kinatosha kwa wakati mmoja, unaweza ukaweka kilo 500 za nafaka ambazo zinakauka kwa hayo masaa 24 au 48 kutegemea na ule unyevunyevu. Na tunahamasisha jamii ziweze kujiunga katika vikundi kuweza kununua kikaushio hiki ili kuweza kukausha mazao yao katika ubora, na kwamba tatizo la ile kuvusumu au nafaka kuoza haitakuwepo. Kwa hiyo wakijiunga katika vikundi, tunaweza tukawaunganisha na ile taasisi ambayo inauza hivi vikaushio na kuweza kupata katika bei ile ambayo ni ya sokoni. Na hiki kikaushio kimoja kinaenda 3,200,000, na shirika la linalosimamia tafiti za mazao ya mikunde Tanzania CIAT ndio wanaunganisha na wale wataalamu na kuweza kupata hiki kikaushio. Lakini pia tuna mashine ya kupukuchua. Hii inapura maharage lakini pia inapukuchua mahindi. Hii mashine ni nzuri sana na ni nyepesi ya kuweza kubeba kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unaweza ukaifunga kwenye pikipiki na ukaondoka nayo kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Hii mashine ina uwezo wa kupukuchua gunia 15 hadi 20 za mahindi kwa muda wa saa moja, na unatumia lita 1 ya petroli. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana kuliko kutumia watu kupukuchua kwa mkono, lakini unaweza ukatumia hii mashine kwa muda mfupi na kwa ubora zaidi unapukuchua. Na kama ni maharage kupura, basi ni kati ya gunia 8 hadi 10 ambazo zinaweza kupurwa kwa muda wa saa moja, kwa hiyo lita 1 ya petroli. Hii mashine inatengenezwa na kampuni ya Imaratech ambayo iko Arusha, na mashine moja inagharimu shilingi 1,700,000. Ukihitaji tunakuunganisha na watu wa Imaratech, wanakutengenezea mashine na wanakusafirishia mpaka ulipo, kwa hiyo shilingi 1,700,000. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima na wadau wengine ambao wanaweza kununua hizi mashine. Unaweza kuitumia kwa ajili ya kupukuchua au kupura nafaka ya nyumbani kwako, lakini pia unaweza ukaitumia kibiashara kwa ajili ya kukuongezea kipato katika familia yako. Mimi napatikana kwa namba 0782 288391. Hiyo ni Airtel, Voda ni 0754 560 365. Napatikana kijiji cha Kiansozi, kata ya Maruku, wilaya ya Bukoba. Karibuni tuendeleze gurudumu la kilimo. Karibu tupate teknolojia mpya za uzalishaji mazao mbalimbali kwa wakulima, kwa faida ya wakulima na taifa kwa ujumla. Asante.
Jina langu naitwa Bashanzi Anaclet Mlangira Bashanzi kwa kifupi. Sasa mimi ni daktari wa mifugo mstaafu. Niko nyumbani, ila nilipokuja kwenye maonyesho haya nikaa nataka kujua nitapata wapi dawa za viroboto, na viroboto vinanisumbua sana kwenye mabanda ya mifugo na nini. Wakanielekeza kwamba nije hapo kwenye banda la Maruku. Bahati nzuri nimefika hapa nikakuta vijana wanauza madawa na nini. Unaona hii dawa nimenunua kwa sababu kwa ajili ya kwenda kuchanganya, wakanieleza nachanganyaje. Of course nikaa nauliza mbona milizi zinaingia nyingi, kwa sababu nimesema lita moja ya maji unaweka milizi 20 za dawa. Of course ni nyingi sana. Nikaa nawaambia mfano kwamba kuna dawa fulani inaua viroboto lita moja mili moja. Akasema oh, hivi ndio kwetu ni kali na nini. Of course kwa vile nilikuwa na shida hiyo nikanunua. Kingine nimenunua pump. Ndugu mwanahabari, naona nimenunua pump kwa ajili ya kuogesha mifugo, kwa ajili ya kuua wadudu kama hao. Hii pump ameniambia bei yake ni nzuri. Of course nilikuwa nahitaji pump kwa muda mrefu na nimenunua. Na hapa nimepata elimu nyingi, wameniambia kuna mashine ya kukoboa mazao. Of course kijana yuko busy aliniambia angenionyesha. Sasa nimeahidi kwamba kesho nitarudi kwa ajili ya kuja kuona how this machine is working, inafanyaje kazi. Pili, nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu nasikia mambo ya Radio Maria, Radio Mbiu. Sasa nilikuwa nataka kujua tofauti. Of course mimi ni mtu wa ni Roman Catholic. Napenda sana kusikiliza hiyo Radio Mbiu nikiwa Bukoba. Kwa hiyo tunapenda huduma zenu ni nzuri, na mara nyingi kila saa 9:15 huwa kuna rozari. Kuna kaka nyumbani na sali na ile redio na nini. Kuna nyimbo nzuri za RC. Wakati fulani kuna Father Askofu Kilaini nafikiri huwa anaongea mambo mazuri, historia ya kanisa, si nini nini, mambo mengi sana anaeleza. Kwa hiyo sisi ambao tu labda hatukupata muda wa kujua sana, ndio tunapenda kusikiliza hiyo Radio Mbiu ili tupate habari za Radio Maria tukiwa hapa Kagera. Nashukuru sana kwa kweli, huduma yenu ni nzuri sana.